Leo ni Machi 8 ya mwaka 2026 tukiwa maeneo ya Gongo la Mboto. Kubwa sasa tunaendelea kusikiliza maoni ya wadau na kushia maarifa juu ya kile kinachoendelea Mashariki ya Kati, lakini kwa Ghuba ya Uajemi. Kubwa sasa tunafahamu leo ni takriban siku ya 8 tukielekea ya 9 toka Irani ianze kujibu mashambulizi kwa nchi ambazo zina base za Marekani, lakini kubwa hasa akikabiliana na taifa la Israeli. Maafa ambayo yamejitokeza mpaka hivi sasa ni makubwa na athari tunaendelea kuziona sio tu kwa wao wanaopigana vita, lakini hata kwa sisi ambao tupo mbali zaidi na vita ambavyo vinapiganwa huko, kwa athari ya mlipuko wa bei ya mafuta na mambo mengine kadha wa kadha kuendelea kubadilika. Nipo na wadau hapa na kubwa sasa tutaenda kujadili moja kwa moja na kuangazia yale ambayo yanaendelea kujiri kwa hivi sasa. Nijua hali yako kiongozi iko vipi?
Mimi niko fresh sana tu.
Salama kabisa. Wanakufahamu kwa majina yapi?
Mimi hapa naitwa Maulidi.
Maulidi, Saum tunajua ni kali, lakini sauti kidogo iwe ya ujazo.
Mimi naitwa Maulidi Vyamana.
Uko vizuri?
Niko fresh.
Ni mkazi wa Gongo la Mboto au ni mfanyabiashara?
Ni mkazi na ni mfanyabiashara hapa.
Mkazi na mfanyabiashara wa Gongo la Mboto.
Yeah.
Bana, mimi moja kwa moja nijielekeze kwenye swali alilouliza moja ya mwanahabari kwa rais wa Marekani Donald Trump kuhusiana na taifa la Urusi kwa namna moja ama nyingine imeonekana kumsaidia Irani katika vita vinavyoendelea hivi sasa, lakini majibu yake ndo ambayo yamezua maswali mengi kwa hivi sasa, pengine labda kutokana na kauli ambayo aliitoa Donald Trump kuwa swali alilouliza ni la kipuuzi, inaweza ikatoa tafsiri ya kwamba kwa namna moja au nyingine Urusi anamsaidia vita Irani kukabiliana na mataifa ambayo yana base za Marekani.
Kwenye swala la kumsaidia au kuto kumsaidia ni kwamba Urusi hajabainisha moja kwa moja kwamba anamsaidia Marekani na Irani, na hajakataa hizo tuhuma pia, lakini kuna viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba Urusi yuko nyuma ya hili. Kivipi? Ni maneno aliyozungumza mmoja wa mawaziri wa Urusi alivyokuwa akiongea na viongozi wa nchi za Ghuba ya Uajemi, alivyokuwa akiwalaumu kwa namna ambavyo wao walivyokuwa wakiilaumu Irani inavyoshambulia bezi za Marekani katika nchi zao, lakini hawalaumu kile ambacho Marekani na Israeli wanachokifanya katika ardhi ya Irani. Kisha akawaonyesha kwamba wao walichokuwa wanakitarajia kwa Irani, kwa Marekani ni vile ambavyo anavyopewa msaada Israeli, basi na wao walikuwa wanataraji kwamba nchi za Kiarabu zinaweza zikapata msaada namna hile, jambo ambalo kwao limekuwa tofauti. Kwa hiyo kwa namna hiyo ni kwamba ukiufikiria hili jambo kwa mbali na ukilitizama kwa kawaida, unaona ni kwamba kuna namna ambayo Urusi anampa msaada Irani, na wao Marekani wanakuja juu ya hilo kwamba labda huenda tathmini ya uwezo wa Irani haukuwa ni namna jinsi wanavyoliendea hili jambo. Kwa hiyo linapokuja kuwa hili swala linakwenda kuwafikia moja kwa moja athari zile za vita, wanahisi so wao peke yao kwamba kutakuwa kuna mtu nyuma. Sasa mtu nyuma ambaye yuko tofauti, mlengo mwingine na wao ni yupi? Mtu tofauti na Marekani. Huyu ni Mrusi, ndo ana sera za kuwa mlengo tofauti na Marekani na ana sera za kivita. Mwingine ni Mchina. Mchina hana sera ya kivita. Mchina ni yuko mlengo tofauti na Marekani, lakini hana sera za kivita. Kwa hiyo Marekani anapoanza kufanya tathmini zake, akifanya analysis zake, mwisho wa siku anakuja kuona huku jua hili litakuwepo nani? Mrusi. Na dalili ni kama hizo. Unajua paka jambo, kwa mfano unapozungumzia Irani na Israeli, sio nchi ambazo zinapakana, ni nchi ambazo ziko mbali na mbali. Na ukilitizama katikati kutoka Irani hadi Israeli, katikati hapa kuna bezi nyingi sana za Marekani. Sasa unakuja ukilifikiria kwamba Irani uwezo wa kuwa anafanya shabaha ya kuvuka vikwazo, makombora ya Irani kuvuka vikwazo vya bezi za Marekani kwa teknolojia ya Marekani mpaka anaenda kulenga shabaha zake kwenye zile bezi za nchi zingine, jambo hilo linamuumiza kichwa hasa Marekani na Israeli. Kwa hiyo ukija kutizama hivyo, mimi naweza nikaungana mkono kwamba Nyuma hili Muirani kuna sehemu anachangia, hasa sehemu ya teknolojia, intelijensia, kwa maana ya habari, anaweza akawa anafanya vitu kama hivyo.
Kwamba Mrusi anamsaidia Irani kuvujisha baadhi ya taarifa na yeye kufanya mashambulizi kwenye maeneo ambayo Marekani anakuwa hajatarajia Muirani anaweza kufanya hivyo.
Ehe, ndo maana nikasema hivi, ujue vita kabla ya kuanza waga wanaanza tathmini kwamba vita hii inaweza tukatugharimu muda fulani na gharama kiasi fulani, na maisha pia wanaweza kufanya tathmini kiasi fulani cha watu. Kama unaishamsikia Donald Trump amewaambia wa Marekani kwamba askari wetu bado wataendelea kufa. Kwa hiyo ni moja ya tathmini. Sasa huenda tathmini walioifikiria ilikuwa ya chini sana, ila kinachokuja saa hizi ni tofauti na kile walichokitathmini, na hiyo tathmini waga inakuja baada ya kuwa umeshaulinganisha uwezo wa nguvu ya yule opponent, kwa maana ya yule unayeenda kushambulia naye mpinzani yake. Sasa kama taarifa hazikuwa vizuri, ni mambo mawili. Huenda kuna jambo limekuja baada ya kufanya tathmini, ambao ndio huu msaada mara nyingi, au tathmini yako uliifanya haikuwa nzuri. Vitu kama hivyo, kwa maana ya kwamba huenda msaada ule umekuja baada ya yeye tayari ashaingia, au hakufanya tathmini zake vizuri juu ya uwezo wa yule Muirani.
Kuhusishwa kwa Urusi kwenye jambo linaloendelea, unafikiri linachochea nini hasa katika hii vita, na ukiangalia athari za moja kwa moja, kwa sababu naye bado anakabiliana na Ukraine na kuna baadhi ya shambulizi ambazo anaendelea kuzifanya huko. Unafikiri kuna athari gani sasa ambayo unadhani itajitokeza zaidi kama Urusi atakuwa ni mhusika wa moja kwa moja wa hizi shutuma ambazo anatuhumiwa kwa hivi sasa?
Urusi kama atahusika, unajua Marekani alivyo, Joe Biden kipindi yeye ndo yupo rais pale, yeye alienda kutoa msaada wa moja kwa moja wa kivita pale Ukraine kama unakumbuka. Lakini alivyoingia Donald Trump kidogo sera ilibadilika. Yani alihitaji kwamba hadi zile gharama ambazo alizozitoa Joe Biden kipindi kile zilipwe kwa namna, kwa kuamini kwamba hawana uwezo wa kulipa, ila kuna vitu wataenda kuchukua pale. Sasa Mrusi na Marekani wanakutana pale Mashariki ya Kati kwenye rasilimali ile ya mafuta pale, wote wananufaika pale. Lakini sasa kinachotokea ni nini? Ni kwamba Marekani anapoingia kwenye vita, yeye anaingia mazima na anaingia na akiwa na ushawishi mkubwa wa nchi za Ulaya pamoja na kama hivyo nani wakala wake nani Israeli. Urusi bado ni nchi ambayo iko mlengo tofauti na Marekani, lakini bado hajawa na ushawishi kwenye wale majayanti wa dunia. Kwa hiyo kama ataamua kukusaidia hawezi kuwa wazi zaidi. Unaweza kuona hata namna alivyokuwa anawasaidia Syria. Aliwasaidia lakini hakuwa muwazi kwa sababu yeye bado hajapata kundi kubwa la zile nchi zenye nguvu duniani. Unaona Marekani bado yani anakusaidia kwa sababu anaamini bado kuna yani Umoja wa Ulaya akauweka mkononi. Kwa maana ya kwamba ana eneo kubwa la maamuzi na msaada katika zile nchi nyingi zenye uwezo wa kivita na kiuchumi duniani. Kwa hiyo yule anayetoa msaada yani anakuwa anajiamini ule msaada wake utawezekana, kwa sababu hata kama akishindwa kuna watu ambao hawataweza kumpinga. Lakini Urusi hana kundi hilo kubwa. Kwa hiyo kama ataamua kukupa msaada, inabidi ule msaada usio wa moja kwa moja.
Kwa hiyo unaamini ni vita ya kimaslahi ambayo inapiganwa kwa hivi sasa, Mrusi akitaka maslahi kwa ajili ya taifa lake, lakini Marekani pia naye akitaka kudhihirisha kuwa ni super power.
Marekani sio kutaka kudhihirisha tu kwamba ni super power. Marekani yuko Mashariki ya Kati kwa sababu ya maslahi na anamtumia Israeli kama sehemu ya kipande cha Marekani pale. Israeli imewekwa pale kama kipande cha Marekani ili kuhakikisha anavuna kile anachokitaka pale. Unajua katika dunia, katika yale mabara yote, kila bara linakuwaga lina rasilimali yake ambayo inakuwaga inakuwa ni yenye faida kwenye bara lake. Ukitizama nani Mashariki ya Kati ni kwa Asia, Mashariki ya Kati ndio sehemu ambayo ina mafuta mengi sana ukitizama pale. Sasa Marekani anawasakama wale kwa nini? Anawasakama wale kwa sababu anaamini akiwawini pale atawini swala lote la mafuta. Na ukumbuke mafuta kwa dunia yani ndo tunasema mitochondria. Ni ndio power engine, ndio inayosukuma mambo yote. Kwa hiyo Marekani anachokiendelea kufanya pale ni kwamba hii eneo inabidi mimi niwe na mamlaka nalo.
Nikiwa na mamlaka nalo niwe na uwezo wa kuchukua kile ninachokitaka muda wowote hapa. Ndio maana unamuona hata baada ya kuwa tayari nani kiongozi mkuu wa Irani Khamenei kufariki, bado ulimsikia nani Trump alitaka kwamba ana haki ya kupewa kushirikishwa kupatikana kiongozi mkuu pale. Umeelewa? Kwa maana nini? Atakayemweka yeye atakuwa na uwezo wa kumwamrisha yale anayoyataka. Kwa hiyo pale sio kumuonesha superpower, yupo vita ya maslahi. Na Mrusi na yeye pale kuna sehemu anaenda anachota.
Kuna hoja nyingi ambazo anazungumza rais wa Marekani, wapo ambao wanaonekana kuziunga mkono, na kubwa sasa inazungumzwa uongozi usiofuata demokrasia, kama ulivyozungumza kwamba anahitaji ahusishwe katika kiongozi atakayeiongoza Iran. Unafikiri ni sahihi kwa kauli anayoitoa yeye kuwapangia kiongozi yule atakayeiongoza Irani wa Irani wenyewe?
Yaani iko hivi, dunia miaka yote haijawahi kuendeshwa na demokrasia.
Haijawahi.
Haijawahi kuendeshwa na demokrasia dunia miaka yote.
Kwa nini unasema hivyo? Na watu wanaamini taratibu za katiba kwa mataifa mengi zinafuata demokrasia.
Yani ni unataka demokrasia, lakini ukipewa demokrasia hutoweza kuiendesha dunia kwa demokrasia. Nitakwambia hivi, Marekani ndio kiranja wa dunia ambaye anasisitiza na kuhimiza masuala ya kidemokrasia, lakini ndio mvunjifu wa kwanza wa misingi ya kidemokrasia.
Kwa demokrasia.
Unadhani alichokifanya pale Venezuela kwa Maduro ni demokrasia?
Si demokrasia.
Si demokrasia. Anachokifanya sehemu ya nani Iran ni demokrasia? Alichokifanya Iraki ni demokrasia? Alichokifanya Pakistani si sehemu ya demokrasia. Sasa wao wanachokifanya hivi, kwanza simkumbuki ni waziri gani wa Marekani alivyoulizwa kuhusu sera za Trump alivyokuwa akiingia, alisema kwamba hatoingia kwa mifumo ya, ataingia kwa ataiendesha Marekani kwa mifumo ya demokrasia. Akaulizwa sasa hii vita inayoenda kupiganwa saa hizi ni kwamba ni ile misingi ya demokrasia ya maamuzi ya Wamarekani. Akasema kwamba saa muda huu, yani dunia hivi sasa haiendeshwi kwa kura za watu, kwa maana ya matakwa ya wananchi. Yani ni kwamba ni mpango mkakati wa viongozi wa juu ndio watatoa maamrisho ya nini kifanyike. Na ndio duniani kote, yani duniani kote mtu asija kudanganya kuna demokrasia. Wale wa juu watakavyopatana ndio kitakachokuja kuifanyiwa kazi huku kwa wao wa chini. Yani unavyo haijalishi.
Haijalishi mnataka au hamtaki.
Yani Marekani anavyofanya, labda nikwambie, unaona Marekani anavyofanya. Rais wa Tanzania hataki asitaki atakifanya vile. Atakifata. Rais wa Kenya atakifata. Rais wa wapi atakifata, kwa sababu yule aliyoko juu ana nguvu. Na dunia hivi sasa inatawaliwa na mambo mawili. Mwenye atakushinda teknolojia, atakushinda, maana yake atakushinda teknolojia ya kwenye masuala ya kivita. Atakaye kuwini kwenye nguvu za kijeshi ndio anakuwa na mamlaka juu yako. Ndio ana mamlaka juu yako.
Na uchumi pia usisahau.
Hawezi kuwa na nguvu za kijeshi afu ukawa na uchumi, ukawa na kauli. Nitakupa mfano. Unajua India ina nguvu za kiuchumi, lakini haina nguvu kivile za kijeshi. Leo wakikosana lugha uchumi na Israeli, nani India na Israeli, niamini mimi, India anaweza akapata shida. Kwa sababu hapa tunapozungumzia uchumi, uchumi unalindwa na nini? Uchumi unalindwa na nyie, uwezo wenu wa kujiamulia mambo yenu. Na uwezo wa kujiamulia mambo yenu utalindwa na uwezo wa jeshi lenu. Kama uwezo wa jeshi lenu hauwezi kuwalindeni nyie kwenye kuamua mambo yenu, maana yake nyie hamtokuwa na uwezo wa kujiamulia mambo yenu pale watu watakapoamua kuamulia mambo yao, mambo yenu. Kwa maana ya kwamba yule mwenye nguvu ana uwezo wa kusema wewe hapo ulipoishia kwenye uchumi wako nataka urudi zero.
Inakuwa ni swala la
Kama vile Iran, unajua walikuwa wako mbali. Niamini mimi, kwa wanachokitaka Marekani, wanachoenda kukifanya pale Iran, usije ukashangaa ukaikuta Irani kama Pakistan.
hilo linawezekana kwa sababu kwa namna ambavyo mambo yamekuwa yameendelea na mashambulizi yanayofanyika yamewashangaza walio wengi, na wapo wengi ambao wanaamini kwamba Marekani atasalimu amri kwa Muirani. Kwenye hoja unaoizungumza, swala hilo linaweza likafanikiwa kwamba Marekani akakubali kurudi nyuma licha kuwa Donald Trump amewataka wasalimu amri kabla ya masharti magumu ambayo atakwenda kuwawekea.
Marekani anaposema, yani inapotokea kwamba Marekani amerudi nyuma akasema asalimu amri, ni swala la gharama.
Au Wamarekani waamue wote wagomee swala hilo, ila sio swala la kupigana kwamba imeshindikana. Chukulia mfano au nikupe uhalisia wa jambo. Marekani hapigani akiwa Washington wala New York wala California. Anapigana akiwa wapi? Akiwa Katari, akiwa UAE, akiwa nani Israeli, akiwa Kuwaiti. Umeelewa? Maana yake ni nini sasa? Ni kwamba kama ataona kwamba gharama ya vita sasa itakuwa haina manufaa ya jua kile wanachokitafuta, ndio atasalimu amri. Lakini wakiona kwamba, lakini kwa kujiaminisha kwamba Marekani atapigwa na Iran,
Ni aghlab sana.
Yani ni ngumu kwa sababu hapigani barazani kwake. Hapigani barazani kwake. Unajua mwaka jana walipigana wale Israeli na Irani. Yule Marekani akaenda kufanya nani mambo yake pale, yani alikuwa anajua ule mpango, kaenda kashambulia mara moja kaondoka. Wale walikaa wakajadiliana jadiliana, hawajaelewana. Wamevyorudi, wamerudi na nguvu tofauti na ile. Na ukumbuke, narudia tena, hawapiganii wapi?
Kwao.
Kwao. Kwa hiyo ni mambo mawili, ima Israeli ashambuliwe zaidi, amwambie sasa hapa inabidi ndugu yangu tutulie, au gharama ya vita iwe kubwa tofauti na maslahi ambayo wataenda kuyapata pale, ila sio Marekani kupigwa na nani?
Na Muirani.
Hapana.